Niseme kwamba kuna taarifa ambazo tulikuwa tunazifuatilia kwa muda wa siku mbili ambazo zilikuwa zimepita kutokana na taarifa mbalimbali za kiintelijensia ambazo tulikuwa tumezipata. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi underground, lakini mwisho wa siku zoezi letu hili tumelifanikisha kwa kiwango fulani. Kwa hiyo si vibaya sana tukiwapa taarifa fupi ili basi muweze kujua ni kitu gani ambacho vyombo vya ulinzi na usalama hapa Police Airport vilikuwa vikifanyia kazi. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati na Madini, Mamlaka ya Mapato Tanzania, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumezuia mzigo wa almasi ambao ulikuwa usafirishwe jana tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2017 kwa shirika la ndege ya KLM kuelekea Ubelgiji. Almasi hizo zilikuwa zinatoka kwenye mgodi wa almasi wa Mwadui Shinyanga ambao unaubia kati ya serikali na kampuni ya Petra Diamonds ya Afrika Kusini na kwa Petra Diamonds ya Afrika Kusini kwa hisa ya asilimia 25 za serikali na Petra Diamonds ina hisa 75. Mzigo huo wa almasi uliokokotolewa kwa thamani ya fedha za Kitanzania thamani ya bilioni 32.8 tumeuzuia ili kufanyia tathmini upya kujua thamani halisi baada ya thamani iliyotumika kutiliwa mashaka. Na tunatilia mashaka hii iliyotumika hii thamani ya bilioni 32.8 kwa sababu ina maana tayari serikali itakuwa imepata mrahaba mdogo katika gawio la hisa hii. Kwa hiyo mpaka sasa jeshi la polisi tunawashikilia watuhumiwa wanne kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na pale uchunguzi utakapokamilika basi watafikishwa kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Mzigo wenyewe utakuwa hauna tatizo. Tatizo ambalo tunatilia mashaka ni ule ukokotoaji uliotumika ili kuweza kupata ile thamani ya shilingi bilioni 32.8. Ndio mashaka makubwa ya serikali yalipo hapo, ambayo ina maana kwa ukokotoaji huu hata serikali itapata gawio ambalo ni dogo, mrahaba ambao ni dogo kutokana na ukokotoaji huu ambao umekuwa undervalued. Kikubwa ambacho nawaeleza Watanzania, tuendelee kushirikishana kupeana taarifa mbalimbali za uhalifu na wahalifu pamoja na baadhi ya watendaji wetu ambao wanakuwa sio waaminifu katika kuwatumikia wananchi, na nia yao hasa inakuwa ni kutaka kujifaidisha wenyewe, lakini sio kufaidisha Watanzania kwa rasilimali ambazo Mungu alikuwa amewapa.
Watu hao ambao wanaoshikiliwa ni kutoka kwenye kampuni hii ya Petra Diamond ama na hawa serikali wao?
Kutokana na sababu za kiupelelezi na kwa sababu swala lenyewe bado ndio tumelianza, itakuwa si vizuri sana kutaja kwamba wahusika wanatoka na maeneo gani, kwa sababu tutaharibu upelelezi ambao bado tunaendelea nao.